Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini nitakuwa nao mchungaji Robert Tuvako pamoja naye mchungaji Musa Mika kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika idara ya uhariri. Na somo la 12 ambapo leo au katika juma hili tutajifunza, nasema kwamba Esther na Mordekai. Ni kuombe mchungaji Musa Mika tupatie ombi la ufunguzi, alafu kisha tuende moja kwa moja katika mjadala wetu. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru tena kutupatia nafasi ya kujadili neno lako. Twaomba Roho Mtakatifu uliye mwalimu mkuu uje ukae ndani yetu, ukaongoze mjadala wa leo, tufundishe sisi tunaojadili na wale ambao wanatazama na kusikiliza. Tusaidie kukuona upendo wako na uzuri wako, na Baba tusaidie kukuchagua kuwa wana wako, kukutumikia na kuandaliwa kwa umilele katika jina la Yesu, amen.
Amin.
Amina.
Asante mchungaji Mika. Basi moja kwa moja tuende katika somo la 12, Esther pamoja na Mordekai. Mchungaji Tuvako, je, ni mazingira gani tunayowakuta Esther pamoja na Mordekai kulingana na nuru inayoonekana kung'aa kwa mataifa? Esther na Mordekai wa mataifa walikuwa wanawaonaje? Nuru inang'aa. Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, ninashukuru kwamba leo tunapoingia somo hili la 12 tunaingia katika hatua karibu na ya mwisho ya robo hii, tukiangalia utume katika maeneo ya tofauti sana, maeneo ambayo ni yanahitaji nuru kweli kweli.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Na leo tunapofikiria juu ya Esther na Mordekai, ukizungumzia mazingira ambayo tunayatafakari juu ya hawa wawili, mambo yafuatayo yako bayana. Inaonekana bayana kwamba hili ni simulizi zuri la kweli kabisa la watu ambao kwa kweli walibaki baada ya kutekwa kwa Wayahudi na kuingia katika ufalme wa Babeli, na baadaye Wamedi na Waajemi wakatawala, na hivyo hao wanakuwa ni mabaki ambao hawakurudi Yerusalemu baada ya miaka ile ya utekwa wao.
Ndio.
Naam, lakini pamoja na kwamba waliendelea hivyo, hawakupoteza imani yao.
Ndio.
Walijua wao ni nani hata katika nchi ya ugeni, na vizazi vikiwa vimepita hivi. Na ni ukweli kwamba kuna wakati mwingine nilikuwa nachukua ile aya ya kitabu cha Esther inayosema kwamba Mordekai ni mjomba wake Esther. Lakini unapochunguza vizuri kama mwongozo wetu juma hili unavyotuongoza kuona, huyu Abihaili ambaye anatajwa kwenye Esther sura ya 2 fungu la 15, ambaye ndiye baba yake Esther, okay, anaonekana kuwa ni ndugu ya baba ya Mordekai.
Ndio.
Aha, hivyo Mordekai ambaye anaonekana kwamba ni mtoto wa Yairi katika Esther sura hii ya kwanza, inaonekana bayana hivyo kwamba ni ndugu hawa, mababa zao ni ndugu, na hivyo Mordekai na Esther ni watoto wanaotokana na mababa ambao ni ndugu, mtoto wa baba mkubwa na mtoto wa baba mdogo.
Ndio.
Na hivyo kimsingi katika lugha zingine, katika tamaduni zingine, anaweza kaitwa binamu, anaweza kaitwa mjomba, kwa namna hiyo ya mtoto wa ujombani, huyu ni wa huku, huyu ni wa hivi, uncle kwa lugha ya kigeni. Lakini kwa kweli ndivyo walivyokuwa, ni kama binamu hivyo. Na hivyo ukiona neno hilo limetumika katika mwongozo wa juma hili, lilikuwa na maana halisi hiyo. Sasa tunapoangalia mazingira hayo, tukumbuke tutakachokiona ni namna ambavyo mfalme wa Wajemi huyu ambaye alikuwa amemtoa katika kiti cha umalkia Vashti.
Ndio.
Tutaona jinsi ambavyo katika kuondoka kwake kwa mazingira ambayo hayakuwa mazuri, Esther anapendwa na anaonekana kuwa anafaa kuwa malkia katika ufalme, na hivyo matokeo yake ndiyo haya ambayo yanaleta mjadala wa juma hili. Na hivyo kadri tunavyoona, tutaona jinsi ambavyo Esther na Mordekai wanatupa mafundisho katika kuwa kwao nuru katika ufalme ambao haukuwa kwa kawaida, ufalme uliomcha Mungu wa mbinguni.
Mm.
Fungu la kukariri ni Isaya sura ya 49 fungu la 6 ambalo linasema, nitakutoa uwe nuru ya nini? Ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Tutaiona hiyo nuru kupitia kwa Esther na Mordekai katika mjadala wa leo.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kuweza kutufungulia mjadala wetu Esther na Mordekai. Mchungaji Mika, bila kujali mazingira, tunajifunza nini kuhusu kudumu katika hali ya uaminifu wakati wa changamoto ngumu kama zilivyodhihirishwa katika nyakati zile za Daniel? Kudumu kuwa mwaminifu. Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante, asante. Nafurahi Pastor alivyokuwa anazungumzia binamu hawa.
Ndio, ndio.
Nimekuwa natazama hii kama tuko mazingira ya Ikulu.
Ndio.
Maana Esther na Mordekai wako Ikulu. Esther tunamtazama kama atakuwa malkia pia. Mordekai yuko pale langoni.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni tofauti ni kwamba hawa watu wako nchi ya ugeni. Kama pasta ulivyoeleza, walikuwa na nafasi ya kurudi ila hawakurudi.
Ndio. Mm-hmm.
Lakini basi Mungu hakuwaacha kwa sababu hawakurudi.
Mm-hmm.
Tukipata nafasi ya kurudi, turudi.
Ndio.
Mm-hmm.
Ikiwa basi tumechelewa kurudi, basi tumshikilie huko huko. Yeah, ana wakati mwingine sasa umeona sasa mngerudi haya mngeepuka. Sasa ona mmebaki sasa yanayotaka kunani.
Ehe.
Lakini basi utaona kwamba unajua somo letu linazungumzia utume wa Mungu ndio wangu.
Ndio.
Ndio.
Katika kutokurudi kwao wanaingia tena katika zoezi la kushuhudia.
Mm. Mm.
Na mwenyekiti, kwa swali niuliza, tunahama kidogo kwenda kwenye ikulu nyingine ya mateka pia hawa tunaita ni mateka, of course walitekwa wakapelekwa kule.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Danieli na wenzake Shadrach, Meshach na Abednego.
Ndio.
Picha inayoletwa kwetu na mwandishi ni kwamba hawa watu wamekulia katika nchi ambayo wako huru kumwabudu Mungu wao.
Mm-hmm.
Dini, eh? Sisi wengine wakati tunasoma tulisoma shule za serikali. Tumekuja kuingia tukuona raha ya kusoma shule ya dini ukiwa kwenye chuo cha kusoma sasa teolojia.
Ndio.
Lakini shule ya serikali wakati mwingine ni kwamba kesho yake unaweza kukuta mwalimu amesema siku ya Sabato mtihani.
Mm-hmm.
Na ukaanza kumwambia mimi nitaenda kanisani, sitakuwa hivi. Yaani uhuru ule unayumba.
Mm-hmm.
Nilikuwa napenda jeshini ilivyokuwa inakuwa. Nikiwa jeshini pia kulikuwa na changamoto ya hivyo.
Mm-hmm.
Wakati mwingine ili wajue nani hasa anataka kwenda kusali au wengine wanataka kutega kazi. Kwa hiyo mlikuwa mnapewa mazoezi yale ya kijeshi. Na Danieli na wenzake wako kule. Mambo si shwari. Mwongozo wetu umetugusia visa kama vitatu. Labda nikisoma nitasoma kidogo Danieli 1 aya ya kwanza. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, Mungu wa herufi ndogo, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Mm.
Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu
Elimu.
elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao, Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3 ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Danieli na wanatajwa wanne hapa,
Ndio.
ambao baadaye waliitwa Shadrach, Meshach na Abednego na huyu Belteshaza.
Belteshaza.
Lakini basi tulijua ile Danieli, Mishaeli, Azaria na Anania. Ila sasa wako ugenini. Na unajua huyu mzee anachofanya,
Mm.
anajaribu kuwa, sijui niseme nini, ni kama kubadilisha dhana yao ya mtazamo mzima wa ulimwengu. Walifundishwa kwamba ulimwengu wao unafanikiwa wakiwa wameunganishwa na Yehova.
Ndio.
Mhm.
Anataka wafundishe kwamba ni Mungu wa Babeli, ambao walikuwa na miungu mingi. Majina yao yanapewa majina yanahusianishwa na miungu ya Babeli.
Mhm.
Na analeta na chakula pale
Mhm.
Ndio.
ambacho inaonekana kinatolewa kafara kwa miungu, bila shaka kinaweza kuwa na vitu najisi, na anataka kwa heshima wa kile chakula. Leo hatujadili sana hayo. Leo tunachotazama ni kwamba wako kule wanatakiwa muabudu Mungu, lakini mambo si mepesi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Danieli 1 mstari wa 8 alitumia maneno Danieli akaazimu moyoni.
Mhm.
Na ndio maana uliuliza swali kwamba hata mazingira yaweje, lakini hayaji tu automatically.
Mhm.
Aliazimu, yani alifanya azimio thabiti ambalo sio la pupa.
Mhm. Mhm.
Alikaa kafikiri akaridhika kwamba hapana, majina wanaweza wakaita wanavyoita, lakini hivi tutakataa.
Mhm. Mhm.
Na si majina tu, hata elimu waliacha wasome tu wanavyosoma, lakini akasema tutajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Mhm.
Na haikuwa rahisi, waliomba, alafu wakaita yule mhusika wakamwambia, tuombee tu sisi, mtupatie tu mboga mboga na maji, tutakula. Na Daniel hata yule alikuwa na sita sita mpaka akamwambia tujaribu tu kwa siku 10 hivi, afu utatuangalia. Imani yao. Hoja ni kwamba tukimfahamu Mungu vizuri, hata tuwe mazingira magumu kiasi gani, tukidiriki kusimama naye atafungua mlango.
Mhm.
Ndio.
Na unaona aliwafungulia. Walipoenda kuangaliwa afya zao zilikuwa nzuri mno, kiasi kwamba hata yule huenda hata mfalme angeweza kusema chakula uende wape wengine wale nao. Nzuri mno. Na haikuwa hivyo tu, hata walipopimwa kwa vingine, hata uwezo wao wa kiakili
Mhm.
Ndio.
ulikuwa Biblia inatumia, walikuwa mara 10 bora kuliko wengine.
Mm. Mhm.
Waliwazidi mbali. Haukutokana tu na vyakula, of course, na walitunza afya zao, lakini walikuwa wamemtegemea Mungu wa mbinguni.
Yeah.
Lakini kumbuka, waliazimu na waliomba
Mm.
Ndio.
na Mungu akawapigania. Lakini kwenye swali niuliza, Danieli 3 inawekwa ibada ya sanamu, na sasa wanatakiwa waabudu.
Mhm.
Wanakataa kuabudu. Unaweza ukasema vyovyote utakavyosema, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa ni ibada ya sanamu na wao walijua anayeabudiwa ni Mungu.
Ndio. Mhm.
Daniel haonekani hapa, lakini mwenzake wale Shadrach, Meshach na Abednego wapo, na mpaka wanaambiwa, inasema kwa mfalme kuna ambao hawanani hapo, na mfalme anasema sidhani, nadhani hao nawafahamu ni waaminifu.
Mhm.
Nadhani anyway, irudie tena, mpige tena na vijana wangu nani, ila anaenda mbali anasema mjue hakuna hata Mungu anayeweza kuwaokoa.
Mm.
Hapo akamwambia yupo Mungu wetu anaweza, na hata asipochagua kutuokoa
Ndio.
Mhm.
hatuko tayari.
Mhm.
Hii ni azimio zito.
Kabisa.
Na hasira ya mfalme, moto unachochewa mara 7, na wanakamatwa wanatupwa, na wao walishajiachilia kwa Mungu.
Mhm. Yeah.
Sasa game ile inabakia ni ya Mungu, na utaona Mungu anachofanya.
Yeah.
Waliowatupa wamekufa, Waliotupwa ndani wanatembea mle ndani, na mfalme tena ndiye anayeshangaa kwamba bana walikuwa watatu, lakini sasa wamekuwa wanne.
Mm.
Mazingira yalikuwa magumu, lakini waliazimia kusimama na Mungu hata kama ni kwa gharama ya kifo.
Ndio.
Na Mungu akasema hamtakufa. Kuna nyakati Mungu anaruhusu na kufa, lakini mara hii alichagua kwamba wasife.
Mm.
Na kuna kisa kingine cha Daniel 6 ambacho Daniel naye tena anategwa,
Mm. Mm-hmm.
kwa sababu inaonekana wamemtafuta wampati, wakatengeneza mazingira kwamba sasa aabudiwe mfalme tu, mtu asiabudu kitu kingine.
Mm.
Na mfalme anadhani ni kitu kizuri, kumbe ni kamtego. Hatimaye Daniel amenasa. Lakini cha ajabu, Daniel pamoja na kujua akaenda akapiga magoti kama desturi yake, huku madirisha yamefunguliwa na anaikabili Yerusalemu.
Mm. Yeah.
Yaani kwa upande mwingine ni kwamba hakuogopa, lakini pia alikuwa na uhakika Mungu wake atafanya nini. Kwa upande mwingine ilikuwa ni fursa ya kushuhudia kwamba anaendelea kumwabudu Mungu yule.
Ndio.
Hili jambo si jepesi, maana alitupwa, naye alitupwa
Mm.
Ndio, ndio.
kwa simba, na wakati akitupwa, najaribu kuimagine, napiga picha ya yule mwanamama ambaye aliletwa kwa Yesu, na Yesu akasema aliye asiye na dhambi awe wa kwanza.
Mm. Kumtupia jiwe.
Ninahisi aliinama hivi akisubiri jiwe la kwanza linapiga hapa au hapa. Alafu anashangaa mbona hamna jiwe linalo tua. Kuna mazingira Mungu huwa anatuweka, yani unayeyuka kabisa, yani unajiachia, umeisha, yani unajisalimisha.
Yeah.
Na ni haya. Na Danieli alirushwa, lakini kumbe kule ndani Mungu ameshawaambia simba kwamba huyu huwa haliwi.
Kwamba huyo aliwe.
Lakini wazo zima hapa mwenyekiti ni kwamba haidhuru sisi ni nani au tunaishi wapi, tumezama katika mazingira ambayo kwa kiwango fulani ama kwa sheria zenyewe au kwa utamaduni au vyote pamoja vinaweza kuwa changamoto kwa imani yetu na ushuhuda wetu.
Yeah. Yeah.
Kisa hiki kinatufundisha kwamba mazingira hayata determine. Kama tumeshikana na Mungu bado tutasimama na atatupigania.
Ndio, ndio. Asante sana Mchungaji Mika, huyu huwa haliwi huyu. Umeweza kutupatia uzoefu wa kudumu katika uaminifu. Na tukiama katika kipengele hicho, Mchungaji Tuvako, kuna maswali mawili hapa ambapo unaweza ukayaunganisha ukayajibu kwa pamoja kwa yanaendana, kwamba je, inawezekana tukawa katika eneo ambalo inapasa tusiseme waziwazi kuhusu imani yetu?
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana hiyo jambo? Sasa ninakuongezea na kipengele cha pili ambapo utaunganisha na swali hilo ya kwamba na je, ni mazingira yakiwepo kama hayo hatupaswi kusema kuhusu imani yetu, tufanyeje sasa?
Mm.
Nini ambacho tunapaswa kulifanya? Karibu Mchungaji Tuvako.
Mm. Swali tata lakini muhimu kulitafakari, labda kwa namna fulani kwamba unaweza usiseme kwa maneno lakini ukajitambulisha kwa tabia na mwenendo.
Ndio. Ndio.
Lakini labda ninapofikiria hilo niangalie, kwa sababu tunaangalia zaidi leo Esther na Mordekai.
Na Mordekai, sawa.
Naam, katika kuunga kwa kile ambacho mchungaji Mika amekizungumzia juu ya uzoefu wa Danieli, ni huu utekwa kali hali yao ya kuwa mateka katika nchi ya ugeni, lakini wakiendelea kusimama katika imani
Ndio.
licha ya mazingira kuwa magumu kiasi gani. Na je, kwamba kuna wakati ambapo inabidi usitangulize kujitambulisha kwa maneno. Niende kwenye kitabu cha Esther sura ya 2 fungu la kwanza pengine hadi la 9 pale, ni kisehemu kifupi tu. Kitabu cha Esther sura ya 2 anasema, baada ya hayo hasira ya mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale aliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti.
Ndio.
Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benjamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza yule mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa. Huyu ni Mordekai.
Mordekai.
Amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake. Ndio ile lugha tunasema, wanasema uncle, lakini kwa kweli ni binti
Anko.
Ndio.
wa baba.
Wa mjomba.
Baba yake aidha mdogo hivyo, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema, nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Ninapendezwa na kusoma maandiko yalivyo, maana yanatupa undani kwa kina kabisa, kwa hatua. Tumeona mazingira ya Esther, ni binti ambaye kwa namna hiyo huyu binamu yake ni mkubwa kwa umri, Mordekai.
Ndio.
Mordekai amemchukua kumtunza, maana wazazi hawapo, ni yatima. Na mazingira yanavyoonekana, Mordekai kulingana na aya ya 10, naomba nisome tu ile aya ya 10. Wakati wanapomchukua sasa, wanapokusanya wale mabikira, wale wanawali wale, kuwapeleka pale Shushani ngomeni ili mfalme achague malkia. Mambo mawili yako bayana, mwenyekiti. La kwanza ni kwamba kuanzia aya ya kwanza inaonekana kwamba mfalme kuna tukio nyuma lililopelekea akafanya uamuzi ambao inaonekana alijuta. Maana fungu la kwanza linasema hasira ilipotulia alimkumbuka Vashti.
Ndio.
Na hivyo washauri, tunakumbuka muktadha wa kihistoria wa sheria za Wamedi na Waajemi. Hawa ni Waajemi. Haibadilishwi. Ameshatoa kauli Vashti kwa heri. Hawezi kusema nilikuwa labda nimelewa, imekuwaje, ni arudi. So anamkumbuka, lakini sheria ile haimrudishi. Ndipo wanamwambia kama ni kwamba upate malkia, wapo wanawali. Ndipo sasa mchakato huu umefanyika. Hatimaye katika mchakato Esther anaingia, na aya ya 10 inasema Mordekai aliyemlea Esther amemwagiza kitu. Katika aya ya 10 inasema, lakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishie.
Ndio.
Kwa nini? Ni kwa usalama tu, si kwa sababu ya kuikana imani. Hili ndilo napendekeza kulipigia mstari. Si kwa sababu ya kuikana imani, ni kwa sababu za kiusalama, kwamba kwa sababu nikifahamika naweza nikawa katika hatari ya kuuawa. Mimi ni mtu sawa na watu wengine. Basi katika usawa ule akachukuliwa. Na tunajua kabisa muktadha wetu wa somo kama kitabu cha Esther kinavyodhihirisha, yeye akapendwa kuliko mabikira wengine wote.
Ndio.
Na hivyo Esther akaingia pale. Ndio baadaye tunaona pia hii kauli ikikumbushwa katika aya 20, aya 20 ya sura hiyo hiyo ya pili, anaposema Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomwagiza, kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai vile vile kama wakati alipolelewa naye. Alifundwa
Ndio.
akawa amekaa vizuri. Sasa Ninachopendekeza kulingana na swali mwenyekiti ambalo umeliuliza, je, kuna wakati ambapo huinui tu haraka kadi yako ya imani?
Ndio.
Naamini yanakuwepo mazingira ambapo una husemi haraka, lakini unaishi ile imani, unaishi kwa namna ya hekima na busara, lakini wakati huo huo husemi mahali ambapo hukulazimika kusema. Na hivyo kwa namna ambayo maandiko yanaonyesha kwa mazingira anuwai, kumekuwa na nyakati ambazo manabii waliishi bila kusema, walitenda na kikawa kielelezo na ujumbe kwa watu, na hivyo wakati mwingine wakaambiwa sema. Lakini pia kuna wakati ambapo watu wa Mungu walisema na wakaingia hatarini. Visa vipo kama vya Yusufu mwana wa Yakobo alipoeleza sana juu ya ndoto zake. Ndiyo, Mungu alitumia fursa ya ukorofi wa wale nduguze waliokusudia kumuua hata kumuua. Lakini Mungu akatumia fursa ya kubadilisha, kutumia hizo nafasi, lakini naamini kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu hahitaji kusaidiwa kumbariki mtu. Hivyo busara na hekima katika kujua wapi pa kusema na wapi pa kutenda hata bila kusema ndilo ninaloliona kwa Mordekai anapomuasa Esther. Naam, tutakuja kuona katika mjadala mahali ambapo Mordekai anapokuja kumwambia sasa sema, wakati utawadia.
Ndio.
Lakini katika mchakato huu awali Mordekai anamwambia
Nyamaza.
ishi. Hivyo kuna nyakati za kunyamaza lakini sio kuikana imani, hapana.
Ndio.
Lakini kuna nyakati za kwenda kwa uangalifu na hekima.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kueleza hayo kwa uzuri kabisa kuhusiana na nyakati zipi za kuzungumza na nyakati zipi za kuweza kunyamaza. Mchungaji Mika, kabla ya kwenda mapumziko hivi punde, kuna swali ambalo tukirejea utaweza kulijibu kuhusiana na ushuhuda wa uaminifu wa Mordekai. Unatufundisha nini leo katika maisha yetu haya? Utaweza kulijibu hilo swali. Tukishatoka katika mapumziko basi utaweza kuendelea kujibu swali hilo. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwa muda huu tena tutakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea tena baada ya mapumziko tutaweza kuendelea na somo letu ambalo linasema kwamba Esther na Mordekai, likiwa ni somo la 12. Usitoke katika runinga yako, endelea kuwa nasi katika runinga yako hii ibadilishayo maisha yako. Asante sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena. Kama unafungua runinga yako au redio yako, basi hiki ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia na tupo katika somo la 12, Esther na Mordekai. Kabla ya kwenda mapumziko mafupi, kuna swali nilikuuliza Mchungaji Mika kuhusu ushuhuda wa uaminifu wa Mordekai. Unatufundisha nini leo? Karibu.
Asante mwenyekiti. Nimefurahia pastor alivyoeleza jinsi ambavyo awali Esther haelezi kwamba ni Myahudi, na amesema si kwamba alikuwa anaogopa, ile ilikuwa hekima kwa ajili ya usalama wake.
Ndio.
Yaani si kwamba alikuwa anaona aibu kushuhudia.
Ndio, ndio.
Lakini hapa tunazungumzia ushuhuda wa Mordekai ambaye ni binamu yake ambaye alimlea binti huyu aitwaye Hadasa. Esther sura ya 3 Fungu la kwanza nasema, basi baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Haman bini Hamedatha Mwagagi, akampandisha, akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Na watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Haman, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake.
Mhm.
Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Fungu la tatu, basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme?
Mhm.
Ikawa aliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Haman ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kwamba yeye ni Myahudi.
Mm.
Sasa unaweza kusoma sura yote ya tatu. Kweli anaonekana kama wamekaa muda.
Ndio.
Mhm.
Maana Esther ameshachaguliwa ni malkia, Mordekai anaendelea kuwa getini, na ni wakati Haman anapopandishwa cheo ndio wakati wa Mungu unaoonekana Mordekai sasa lazima aseme.
Ndio.
Mhm.
Na ni mazingira anapita, watu wanainama. Wakati mwingine wafalme waliabudiwa.
Mm.
Yawezekana hii ndio hiyo njia, lakini mwandishi anapendekeza inawezekana tu kuona pia kwamba huyu ni Mwagagi ambayo ni mahasimu wao,
Mm.
Mhm.
anaona tu hata hawezi. Lakini bila shaka sababu kubwa ni kwamba hii ibada, yani analijua tu kabisa kwamba usivisujudie vyovyote wala kuvitumikia, na kwa hiyo anaona ni kweli ametukuka, ni kiongozi, lakini si kwa kiasi hicho.
Wala kuvitumikia
Ndio.
Na inaonekana mara hii walipomuuliza, kwa nini, mbona wewe, mbona unahalifu amri ya mfalme? Aliwaambia mimi ni Myahudi.
kabisa.
Yaani nataka kumwongezea, lakini kuhisi kwa kufafanua kwamba aliwaambia sisi tunamwabudu Mungu tu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji.
Mm. Yeah. Mm.
Labda aliwapeleka katika Taurati na kuambia ile amri ya pili, hata ya kwanza,
Mm.
Ndio.
Mm.
usiwe na miungu mingine ila mimi, alafu usijifanyie sanamu,
Mhm.
Mhm.
usivisujudie wala kuvitumikia, mwabudu Mungu peke yake.
Mhm.
Ndio.
Wenda hata alijadili nao. Unajua hivi vitu vingine vyote sio Mungu.
Mhm.
Mungu pekee anayeabudiwa ni yule aliyeumba mbingu na nchi na bahari. Na mwanadamu ndio ni mtu tu tunampa heshima, na nataka kuamini kwamba alionyesha heshima yote isipokuwa kumwabudu. Hiyo tu ndio hakufanya. Nimeona watu wa Mungu ambao wanapita kwenye mazingira ya kujaribiwa sana. Huwa mara nyingi tunataja mazingira ya JKT. Unajua inavyokuwa, mkifika kule hamuulizi kwanza wale ambao wanaenda kusali Jumamosi. Maana kwa sababu jeshini ni kazi kazi, sijui siku hizi, nazungumzia miaka 90, 80 na of course. Kwa hiyo wengine wanajificha humo ndani.
Mhm.
Wangeweza kudanganya.
Ndio.
Kwa hiyo lakini siku ikifika, nakumbuka kisa hiki, yule afande alisema wote ambao mnaenda kusali Jumamosi mje mbele. Wakaja. Jeshini hawapigi.
Mhm.
Ile JKT hawakuwa wanapiga, ila wanakupa tu mazoezi. Kwambia nyosha mkono hivi, baada ya muda utasikia huku kote kunauma. Wakapitishwa kwenye mazoezi hayo, akawa anaambia ukiona yameshindikana wewe toka tu. Wakatoka mpaka nadhani walibaki vijana wanne. Baada ya pale yule kiongozi akasema waletwe ofisini kwangu. Alafu akawaambia, well, hatuombi msamaha sana huku jeshini, lakini nataka niwaambie hatukuwa na nia ya kuwatesa, ila tulitaka tutoe wale ambao sio.
Mhm. Yeah, sawa.
Tutoe ambao sio. Sasa kuanzia sasa ninyi mtakuwa mnaenda kusali.
Mm.
Huyu alikuwa mwema, wengine hawaruhusu kabisa.
Ndio.
Wengine hawaruhusu kabisa, lakini muda unafika utajitokeza.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu uko katika mazingira ambayo haumwabudu Mungu na yanaenda labda kiserikali au namna hiyo, kuna mahali inafika tu.
Yeah. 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 Yeah.
Juma moja ilipita nilikuwa naongea na rafiki yangu, mawili nafikiri sasa imepita, akawa ananiambia anafanya ofisi moja fulani ya serikali. Hata alikuta tu ameagizwa akafanya kazi siku ya Sabato.
Okay.
Kumbe hajawahi kuambia. Na yeye akawa hakufanya kwa sababu alikuwa kanisani. Sasa mkubwa yeye alikuwa mkubwa kabisa, mkubwa kabisa, akapiga simu, jipeleke polisi mwenyewe. Na kweli akaenda.
Mhm. Mm.
Sasa yule kule polisi, yule mkubwa inaonekana alimfahamu, ndo akampigia yule mkubwa kwamba unajua huyu anasali Jumamosi. Oh, haikuwa ndo kusali. Ah, basi atoke. Kuna nyakati utasema ama uamue kufunika au uamue kusema.
Ndio.
Lakini tunachojifunza ni kwamba utakapoamua kusema, Mungu ana namna atakavyokupigania, kwa sababu ni fursa ya kumshuhudia.
Amina.
Kwa hiyo unaona huyu Mordekai alikuwa amewaambia, na unaona hao wanachofanya, wakasema ngoja tuone kama itasimama.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakapeleka kule. Kisa kinaeleza kwamba hatimaye Hamani alipata nafasi akashawishi mfalme kwamba amri itoke wa akakabila kuna kameenea kote katika utawala
Mm.
Mhm.
na sheria ambazo zinaendana kinyume na sheria za taifa.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuua huyu mmoja, wauawe wote,
Mhm.
Wafutiliwe mbali.
wafutiliwe mbali.
Yeah.
Lakini hiyo haionekani hata kumtikisa, kwa maana ya kwamba abadilishe msimamo wake.
Yeah.
Ndio.
Na nadhani hoja tunayosema hapa ni kwamba hata kama mazingira yalifanya hekima ilionekana mwanzoni usionekane wazi, lakini utakapoonekana unataka sasa inakulazimu uende kinyume, unasimama na kusema kwamba jamani, ni mimi mtaona kwamba nina bidii katika mambo yote isipokuwa hili.
Mm.
Hili ni kwa sababu linahusiana na ibada na muabudu Mungu wa mbinguni na siwezi kuabudu vinginevyo. Alafu utamwambia Mungu, basi kama unaona kwamba hii ushuhuda wangu unaishia hapa, basi nakushukuru, nadhani hata hapo utakuwa umefanya.
Yeah.
Lakini kama unaona niendelee, basi shughulika nalo, wewe
Mm.
Mm-hmm.
shughulika nalo, na Mungu anafanya.
Asante Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kuna jambo la kufunga na kuomba. Mm. Tunajifunza nini juu ya imani inayoonekana kupitia katika kufunga na kuomba kulingana na uzoefu wa Esther pamoja na Mordekai? Walifunga na kuomba. Karibu Mchungaji Tuvako.
Hmm.
Mm.
Kuna mambo ambayo yanashangaza juu ya kisa hiki, kama ambavyo mchungaji ametangulia kusema jinsi ambavyo alikiri kuwa ni Myahudi na alivyo huyu Mordekai.
Ndio. Mm.
Linachoshangaza ni kwamba kitabu cha Esther ni kimoja ya vile vitabu ambavyo jina la Mungu wa mbinguni halitajwi kabisa kabisa, lakini matendo ya Mungu yanatajwa kabisa.
Kabisa.
Sasa hilo linadhihirika katika mawasiliano ya Esther na Mordekai na mambo wanayosimamia katika kuweka wazi imani hii. Kwanza katika ile busara yao, lakini mpaka wameinuka, Esther amefikia katika kiwango hiki cha kuwa malkia, na sasa changamoto inakuja kupitia kwa yule Hamani ambaye anashangaa kwamba hawa watu kwa nini wasifutiliwe mbali.
Mm.
Na tamko linaposikika, Mordekai yule yule mzee anakuja kwa Esther, kwa malkia, anatuma ujumbe kwa, anafika pale, lakini amekiwa amelia, amerarua mavazi yake.
Mhm. Mm. Mm.
Ninashangaa sura ya 4 ya Esther wala haisemi kwamba katika kurarua mavazi alikuwa akilia kwa Mungu, lakini ni bayana kwamba anachokiamini huyu Myahudi anapolia ni huyo huyo Yehova anayeokoa.
Ndio.
Ndiyo imani yake. Na hivyo katika kuamini hivyo kwa uchungu anakuja mbele za kwenye maeneo ya ikulu na anatoa taarifa kwa Esther kwamba kuna jambo ambalo sio zuri. Ninaomba nisome haya chache katika sura ya 4 ya Esther. Anapofika katika lango, aya ya pili anasema akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia, ishara ya maombolezo.
Mm.
Aya ya 3 anasema katika kila jimbo ambapo amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, Palikuwapo msiba mkuu kwa Wayahudi na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Hivyo kufunga na kuomba. Anasema basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia, wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esther akamwambia Hathaki, yule ambaye alikuwa msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme aliyemwagiza mhudumu Esther, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Huyu msimamizi akamwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme, naye Mordekai akamwelezea yote yaliyompata na hesabu ya fedha ambayo Hamani ameahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Ndipo aya ya 8 pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuwaangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza. Tena amwagiza aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Sasa huyu mtumishi anakwenda anamwambia Esther maneno ya Mordekai. Aya ya 10, Esther anasema, anamwambia, akatuma tena kwa Mordekai ujumbe, anajibu. Aya ya 11, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Anasema wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30, hivyo sina kibali, licha ya kuwa malkia.
Ndio.
Aya 12, wakamwambia Mordekai maneno hayo, na ndipo hapa napenda nisome kama ilivyo. Aya 15, 13, Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa nini? Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati kama huu, kwa lugha nyingine, ule wakati wa kunyamaza sio huu. Nilipokuambia usijitambulishe, usiseme, sasa sio ule.
Ndio.
Ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
Nyingine.
Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Napenda majibu ya Esther. Hili swali limezungumzwa sana la Mordekai, lakini napenda majibu ya Esther ambayo yanaonekana kwenye aya ya 15. Esther anajibu akimwambia Mordekai, aya 16, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu. Kufunga kwao ni wazi, ni kwa sababu ya maombi.
Ndio.
Wanazungumza na Mungu wanayemwamini kama Wayahudi, Mungu wa mbinguni. Mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Mordekai anapoenda na kuambia wenzake na kutoa taarifa, anatimiza lile agizo. Sasa mwenyekiti, ninapojibu swali lako juu ya kufunga na kuomba, tunajua Kristo alisema kwenye Mathayo 17 fungu la 20 na 21 ya kwamba imani hata ikiwa ndogo kiasi cha punje ya haradali, ile aina sahihi, mlima unahama.
Ndio.
Lakini hilo haliwezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanyaje? Na kuomba.
Na kuomba.
Imani ilidhihirika hata ikulu ya upaganini pale huyu mcha Mungu Esther alipokubali kujisalimisha pamoja na watu wake wote kikamilifu.
Ndio.
Kufunga na kuomba kunaashiria namna ya kukana nafsi, kukana mwili, kukubali moyo uwekezwe, kusalimisha kabisa kwa mapenzi ya Mungu. Na hivyo kwa namna hiyo kulifungua mlango ule ambao kwa namna nyingine usingefunguliwa. Na hivyo kufunga na kuomba kwa Esther, Mordekai na Wayahudi kulifungua mlango wa muujiza wa mbinguni.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako kufunga pamoja na kuomba.
Na kuomba.
Mchungaji Mika, uwepo wa Mungu unaonekanaje kupitia katika muujiza wa Purimu kulingana na somo la juma hili?
Asante mwenyekiti. Kama alivyokuwa amesema Pastor, uajabu wa kitabu cha Esther, Mungu hatajwi.
Ndio.
Mm.
Yaani neno Mungu halipo kabisa, lakini matendo ya Mungu yameenea. Na hata mwandishi akawa anasema kuna nyakati matendo ya Mungu anayofanya yanaweza kuonekana kama mambo ya kawaida
Mm. Mm.
na watu wasitambue kwamba ni Mungu anayetenda.
Ndio.
Ah.
Na akauliza, je, wewe unabainije?
Mm.
Unawezaje kusema huyu ni Mungu aliyetenda? Maana Mungu anatenda mengi. Moja ya visa vizuri kusoma, nataka nisome Esther 9 kidogo. Na mwenyekiti, naomba uisikilize kwa makini, maana mambo yake ni mazito.
Sawa.
Hata ulipofika fungu la kwanza, hata ulipofika mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia.
Mhm. Mhm. Mm.
Siku ile ile Wayahudi wakakusanyika mjini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero ili kuwatia mikononi wale watu waliowatakia hasara, wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu wote.
Mm. Mm.
Fungu la tatu, nao maakida wa majimbo na wajumbe na maliwali na wale waliofanya shughuli ya mfalme waliwasaidia Wayahudi kwa sababu hofu ya Mordekai imewaangukia.
Ndio.
Mm.
Fungu la 4, maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme na sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa. Basi Wayahudi wakawapiga adui zao wote mapigo ya upanga na machinjo na maangamizo, wakawatenda kama wapendavyo wale waliowachukia. Hata huko Shushani ngomeni Wayahudi wakawaua watu 500 na kuwaangamiza, wakawaua. Ametaja na mengine hapo fungu la 10 na fungu la 11.
Mhm.
Anasema siku ile mfalme akaletewa hesabu ya wao waliuawa huko Shushani ngomeni. Mfalme akamwambia Malkia Esther, Wayahudi wameua watu 500 hapa Shushani ngomeni na kuangamiza pamoja na wana 10 wa Hamani. Je, wamefanyaje basi katika majimbo ya mfalme yaliyosalia? Basi una nini uombalo nawe utapewa, eh?
Nawe utapewa.
Ama unayo haja gani tena nayo itatimizwa?
Mhm.
Ndipo Esther akasema, mfalme akiona vema, Wayahudi walioko Shushani na wapewe ruhusa kufanya tena kesho sawasawa na mbiu ya leo, na hao watu 10, hao wana 10 wa Hamani watundikwe juu ya mti ule.
Mm.
Haya, sasa hapa kuna nani, mimi napenda sana haya maneno haya, yananibariki sana mwenyekiti, kwamba hii amri haikubadilishwa,
Ndio.
Yeah.
lakini kilichotokea kama matokeo ya yale maombi,
Yeah.
yani kumwomba Mungu, hasa jambo linapokuwa zito mpaka ukajiachilia.
Mhm.
Unajua huwa tunaomba lakini tunaomba omba tu, lakini unapoomba mpaka ukayildi, ukajisalimisha, yani ile ya kumwambia Mungu, mimi ni hivi sasa, niko iko kwako wewe, utakavyoliona sasa naliwe.
Yeah. Mhm.
Hanyamazi,
Amina.
Amina.
hanyamazi kabisa.
Kamwe.
Tena anaweza kukufanya ukawa unakimbia, unasema neno sio yaelewa.
Yeah.
Na hawa walilia. Wewe unamwona Mordekai anavyoenda, alilia na Mungu.
Mm. Mm.
Tena kauli inayotawala katika Esther ni ile ya Mordekai kwamba unajuaje kama hukuja kwa ufalme kwa ajili ya wakati kama huu?
Kuja kwa ufalme wakati kama huu.
Na wamelia, na Mungu akasema ngoja ngoja tu, kuna mambo hapa nitafanya.
Mm.
Na Hata unajua pale katikati kuna kitu mwandishi labda hakupenda atukumbushe, kile ambacho Hamani kabla ya siku ya kutundika alipoitwa na mfalme.
Mm.
Yaani kwanza Esther alipokuwa anafanya ile sherehe zake zile
Mm.
Zile drama nzuri sana ile.
ya kumwambia mje, akaja akaambia ni nini sasa mama, lakini akamwambia njoo tena kesho.
Njoo kesho tena.
Mhm.
Mfalme akaenda akasema hiki ni nini?
Yeah.
Ngoja nikwambie, yule mama alikuwa mzuri, ndio mfalme alimpenda, ndio, lakini Mungu alikuwa anashughulika.
Amina.
Ndio, amina. Mm. Mm.
Akakataza vinanda si nini. Sasa amekaa na tafakari, akaomba vitabu viletwe.
Mm.
Akagundua Mordekai aliwahi kuokoa njama ya kumpindua, si kumuua.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Alafu akajiuliza, hivi huyu alifanyiwa nini?
Mm-hmm.
Baadaye akapigia Hamani akamwambia, atendeweje mfalme?
Mm-hmm.
Atendeweje mtu ambaye aliokoa maisha ya mfalme?
Mm-hmm.
Mtu ambaye mfalme anamheshimu sana.
Anamheshimu sana, yes.
Mm. Mhm.
Na Hamani akajiuliza, ni nani tena? Yaani huyo ni nani? Maana mimi ndio nimepewa, mimi ndio mkuu wa nani. Akasema kwa kweli apandishwe kwenye farasi si wa mfalme, sijui avishwe vazi gani, atembezwe na mtu ambaye mfalme atamuona kwamba anafaa, apite akitangazwa kwamba huyu ndiye mtu ambaye mfalme anamheshimu sana.
Mm. Yeah.
Mhm.
Yaani Mungu usicheze naye. Unasikia Tanda?
Ndio, ndio.
Lile tukio la Mordekai kuokoa kwenye ratiba ya Mungu lilikuwemo
Yeah.
Lilikuwepo
Yeah.
na lilipangwa kwamba hapo tafanya, lakini matumizi yake yako pale.
kabisa. Mm. Mm.
Mordekai yeye hakujua, ila Mungu anayetawala alikuwa ameliona.
Yeah. Yeah.
Na utaona kwamba sasa Hamani anafikiri ni yeye, anaambiwa sasa vivyo hivyo ulivyosema, fanya hivyo kwa Mordekai. Na ndio akajua,
Mhm.
yani tena
Nimechongea.
Mhm. Sio yeye tena.
hiyo ni kishindo cha Mungu kilikuwa kimeanza, sio cha wakoma.
Mm. Chako.
Hicho sio chako. Na wala.
Kilikuwa kimeanza. Na utaona sasa hapa mambo mengine yanayotokea.
Mm.
Kwanza
Mm.
hofu ya Mordekai.
Yeah.
Na nadhani hapa haikuwa kwanza hofu ya Mordekai. Hofu yao anasema
Yao juu yao.
imewaangukia watu wote.
Mm. Mm-hmm.
Hofu ya Wayahudi.
Mm-hmm.
Mm.
Yaani Mungu alileta hofu, utisho,
Yeah.
Ndio.
watu wote wakachanganyikiwa.
Yeah.
Na unaona hata maakida wamegeuka, wamekaa upande wao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm. Mm.
Na huyu aliyekuwa ametoa amri ambaye ndio alikuwa mkuu wao, lakini sasa wamegeuka wako upande huu.
Mm.
Na kwa sababu hiyo hata kwenye hawakuweza kuwafanya kitu inavyoonekana, waliua tu.
Yeah.
Wayahudi waliweza kuua tu, na nani ajue, huenda hata ni malaika alikuwa anakuja na anaua.
Yeah.
Na wakaua. Na unamuona hata mfalme naye anavyouliza.
Yeah.
Mimi nilikuwa najaribu kuwa mfalme kidogo, nikafikiri angesema kwamba sasa mama, mbona wanamaliza watu? Waombe basi hata angalau waishie hapo.
Mm.
Anasema wameua kabisa, na huko hata hapa wameua 500. Una nini tena? Nini unataka? Sema tu chochote.
Mm.
Sema mama.
Mm.
Mhm.
Hey, wewe acha mchezo. Mama anasema ikikupendeza na kesho tena.
Yeah. Hii raundi iendelee.
Kwa hiyo ingawa tunatazama hofu, lakini tunaweza kutazama pia kwamba jina la Mungu, ukuu wake, uweza wake ulikuwa limeinuliwa
Mtego. Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
na utisho wake wa kutisha. Na hata mfalme sasa, hivi wewe kumbe ni Myahudi nimeoa.
Mm.
Hakuna tu hofu imetawala.
Mm.
Mungu anatuweka katika mazingira strategically.
Mm.
Kama tukikubali, ana uwezo wa kututumia kutoa ushuhuda ambao utakuwa na matokeo yatakaookoa wengi.
Mm. Asante sana Mchungaji Mika, nilitekewa na hayo maelezo mazuri, uwepo na nguvu ya Mungu.
Mm-hmm.
Mchungaji Tuvako, tunapata fundisho gani kuhusu nafasi ya mwanamke katika kuangaza nuru ya kweli popote, na ukizingatia fundisho la juma hili, Esther pamoja na Mordekai?
Mm. Mm.
Karibu Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti, nadhani hilo ni pana sana, lakini kwa kweli kuzingatia Esther, tuna kielelezo hai cha nafasi ambazo wanawake wanaweza wakatumika na wametumika katika utume na kazi ya Mungu kuokoa watu, taifa Sina muda wa kuongelea juu ya manabii kama wengine waamuzi kama kina Debora, manabii wa kama akina Miriam wa zamani.
Mm. Mm. Ndio, ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Lakini Esther hapa ambaye tumemzungumzia, ambaye nisome tu neno fupi hapa linalosema hivi katika ukurasa wa 155. Uchunguzi wa kazi za wanawake kuhusiana na kazi ya Mungu katika nyakati za Agano la Kale utatufundisha masomo ambayo yatatuwezesha kukabiliana na dharura katika kazi ya leo. Huenda tusiletwe katika eneo la hatari na mashuhuri kama walivyokuwa watu wa Mungu wakati wa Esther, lakini mara nyingi wanawake walioongoka wanaweza kuwa na jukumu muhimu katika nafasi za chini zaidi. Wamekuwa wakifanya hili na bado wako tayari kufanya.
Ndio.
Huyo ni mjumbe wa Mungu ambaye naye ni mwanamke, Ellen G. White.
Asante sana Mchungaji Tuvako, na nikushukuru pia Mchungaji Mika. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nikushukuru sana kutenga muda wako kuwa nasi na kusikiliza na kutazama kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini nilikuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Mungu aweze kukubariki. Lakini pia nishukuru timu nzima ya Hope Media ICT kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi kipindi chetu.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, muumba wetu, mtawala wa ulimwengu wote, wewe uliye mwanzo, Alfa na Omega, ambaye huna mwanzo wala mwisho. Wewe Mungu pekee tunakuabudu na tunakusifu, kwa sababu hata leo tena umetufundisha jinsi ambavyo kupitia katika enzi ambazo hata jina lako lilionekana kutotamkwa, matendo yako yalidhihirisha uwepo wako. Kupitia kwa Esther na Mordekai umetufunza jinsi ambavyo utume wako umetuwekea mabegani ili uweze kung'aa hata katika sehemu za giza. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika saa hii, na ukamwezeshe kuwa na nuru yako ing'aayo mahali popote anapokuwa. Na sisi kila mmoja wetu tuwe tayari kuwa hivyo hadi unapokuja mara ya pili. Tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.